Usiogope, sogea hapa. Ulikuwa unaenda wapi?
Kwa mzee Msisili.
Subiri nikwambie. Huyo mzee Msisili ambaye unamfuatilia, naomba achana naye. Wewe mimi uniwezi. Mimi mwenyewe yule simuwezi. Sasa leo unamfuatilia wewe, unatafuta nini?
Hivi we dada, nikufuatilie na mume wako mnani? Na kitu kingine ni kwamba hivi kama nimekuchukulia mwanaume wako ndio kashafika hapa kwangu. Si unaelewa starehe zote anazipata kutoka kwangu.
Subiri nikwambie ndugu yangu, mimi huko sipo. Yaani hapa mimi haya maneno ambayo nakwambia kwa sababu ya uhai wako wewe mwenyewe. Si umenielewa? Yule mzee Msisili mtu mmoja hatari. Usisubutu kumfuatilia. Na ukipinga maneno yangu utaaga dunia japokuwa unaitaka.
Bwana achana na mimi. Nishakutana na watu kibao kama wewe. Eti mzee umwezi una ana nini?
Sawa, ila ipo siku moja utanikumbuka haya maneno yangu ninayokuambia leo hapa nje.
Niliahidi wewe na mwenzio utawatoa kafara. Sio kama mwenzio kakimbia ameniacha. Hapana, naanza na wewe, yeye atafuata.
Tutambika mzimu gone.
Ya mzimu gone.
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 Oh, sasa tunaweza tukaomba.
Ndiba.
Kila kipawinza kongolo pamali. Kazi ni nungakeza mwazi. Ngai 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 ngai. Uko maso na kulume ngai. Ukulongozi na kufunga ngai. Ngai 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 ngai. Ngai ngai uledi. Ngai salima. Salima salima.
Tundwe.
Mkuu.
Ndiba.
Kafara kuu liko wapi?
Msisi wa Msisili, nitakufuata huko huko. Uweze kuja kunifanyia upuzi kwenye himaya yangu, na nishakukataza kuingia kwenye eneo langu. Mimi ndiyo Mlutu, mjukuu wa Mlutu. Lazima utanitambua mimi nani. Pumbavu zako.
Mimi nadhani maombi hayajatosha. Tuendelee kuchapa maombi, wakulu watusaidie nguvu tuwapate wote.
Kila kipawinza kongolo pamali. Kazi ni ukakeza mwazi. Ngai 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 ngai. Ngai ngai ngai. Ngai kumoso na kumu. Ngai kumoso na kumu. Ngai kumoso na kumu. Kumoso na kumu. Kumoso na kumu. Kumoso na kumu ngalira. Kumoso na kumu ngalira. Ngalira ngalira. Ngalira ngalira. Ah! Mkulungwa.
Ndiba.
Ina maana uledi iko mikononi mwa kibwana mwenye mkuu. Tunafanyaje hii?
Mkulungwa, ishakuwa mbaya.
Nimeshachanganyikiwa mkuu, aibu inakuja sasa, sijui tunafanyaje.
Mkulu, haina haja ya kuchanganyikiwa. Nadhani una kumbukumbu vizuri. Ni muda sasa tujanywa damu. Nguvu yetu imepungua ya kufanya maombi.
Inatakiwa tupate damu. Ndiba.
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 Na uzuri msingi tunao. Tuna kitu tayari pale. Tutakwenda kunywa damu tupate nguvu. Ndiba.
Ndiba, basi twende. Twende haraka. Twende. Mkulungwa. Tunachelewa.
Usiwe na papala. Hatuko wenyewe, tuko na mwenzetu. Naye awepo hapa. Na kwa kuwa yule ni binti yake, itakuwa ni rahisi sana sisi kutoa damu yake na yeye akiwepo. Tumuite kwanza mwenzetu. Ndiba.
Ndiba. Nimekuelewa Mkulungwa. Basi kwanza tufanye subira kama ulivyosema, alafu tufanye swala haraka sana.
Ndiba.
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 Ndiba. Ndiba.
Basi aitwe mara moja aje. Huu sio muda kupoteza tena. Ndiba.
Ndiba. Lupa.
Mkuu.
Una taarifa kidogo.
Taarifa gani mkuu?
Uledi hatujafanikiwa kumpata, bado yuko mikononi mwa mwenye mkuu. Lakini Salma tumefanikiwa kumpata, yuko mikononi mwetu. Sasa kama ilivyoada, mtu yoyote anapohasi kwenye chama chetu lazima damu yake inyweke. Kwa hiyo tunaanza kunywa damu ya Salma na nyama zake zote tunakula ili tupate kafara kuu. Itatupa nguvu sana. Hizo ndio taarifa zilizokuwepo Lupa.
Kuu, unataka kusema nini? Eh? Kumbuka mkuu, Salma tuko naye pamoja katika hiki chama chetu. Unamtoaje kafara mtu ambaye tuko naye pamoja? Ah, hilo haliwezekani.
Kale. Unataka kuzungumza nini? Unataka kuongea nini? Hatuna muda wa kupoteza. Kuanzia sasa